Naomba sasa tuendelee baada ya kuangalia mapinduzi ya kwanza ya viwanda, twende pia tukaangalia mapinduzi ya pili ya viwanda. Lakini tumeona sasa kuwa ni vitu gani ambavyo vililetwa na mapinduzi ya viwanda, au kwa namna nyingine ni uvumbuzi gani ambao ulipelekea binadamu kutoka katika ujima na kwenda katika mapinduzi ya kwanza ya viwanda. Kwa sababu kabla mapinduzi ya kwanza ya viwanda hakukuwa na teknolojia yoyote, kwa sababu mapinduzi huletwa na uvumbuzi wa teknolojia fulani. Kwa kabla mapinduzi ya kwanza, kwa binadamu alikuwa akiishi katika maisha ya ujima, maisha ambayo hakukuwa na teknolojia yoyote, maisha ambayo yalikuwa ni maisha ya kishamba, maisha tunasema maisha ambayo yalikuwa ni dhaifu sana, mabovu, mabaya, mabaya, mabaya sana. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo teknolojia inakuja kubadilisha mifumo ya maisha ya watu na kadhalika. Tumeona kule maana ya teknolojia na kadhalika. Lakini kabla sijaendelea na mapinduzi ya pili ya viwanda, na kukumbusha tu unachotakiwa kujua ni kwamba teknolojia huwa inakuwa imebeba maboresho au inakuja kurahisisha vitu fulani fulani au mambo mbalimbali. Kwa hiyo inaweza kawa ni teknolojia ni mpya, lakini imekuja kuleta maboresho ambayo au inakuja kuziba magepu au madhaifu ambayo yaliachwa au hayakuweza kuzibwa na teknolojia ambazo zilizotangulia huko nyuma. Kwa hiyo inaweza kuwa ni teknolojia mpya ambayo imekuja kuleta maboresho au kuziba zile kufix zile gaps ambazo teknolojia za nyuma hazikuweza kuziba. Au inaweza kuwa ni teknolojia mpya ambayo imekuja na mifumo na fursa ambazo ni mpya kabisa, hazikuwahi kuwepo hata kabla. Kwa hicho ni kitu ambacho pia unatakiwa ukifanyeje, ukielewe. Sasa baada ya kuangalia mapinduzi ya kwanza, twende tukaangalia mapinduzi ya pili. Mapinduzi ya pili, kwenye mapinduzi ya pili ya viwanda tayari tunaongelea tunamuongelea binadamu au dunia, tunaongelea dunia katika sura nyingine. Tayari dunia ilishatoka kwenye maisha ya ujima, ilishatolewa kwenye maisha ya ujima na mapinduzi yale ya kwanza. Binadamu alisha develop kwa kiwango fulani ambacho ni kizuri tofauti na mwanzo. Lakini mapinduzi ya pili yenyewe yaliletwa na uvumbuzi, kwa sababu wanasayansi pia baada ya kugundua kanuni za joto wakagundua magari ya mvuke, magari sijui makaa ya mawe yalikuwa kutoa hiyo, ilikuwa kama source of hiyo hizo power, steam power na kadhalika. Hawakuchoka wala hawakuishia hapo. Baadaye zikaja zikagunduliwa, wakaja akagundua umeme, lakini sambamba na umeme wakaja wakagundua usumaku, kwa Kiingereza tunasema magnetism. Lakini pia kwenye baadaye wakaja wakagundua kile tunasema chuma cha pua, tunasema steel. Chuma cha pua ni chuma kigumu, chuma ambacho ndio kinatumika kwa mfano madaraja. Unaona madaraja yanajengwa, madaraja makubwa, magorofa, vile vyuma ambavyo vinatumika ndio tunaita vyuma vigumu, vyuma tunasema chuma cha pua. Kwa zamani palikuwa ni waligundua chuma, lakini havikuwa ni vyuma ambavyo vingetengeneza madaraja, majengo makubwa na kadhalika. Kwa baadaye wakaja wakagundua chuma cha pua, lakini wakaja wakagundua umeme pamoja na usumaku, na kitu kingine kikubwa ambacho kiligundulika ni mafuta. Ni mafuta. Kwa hivyo vitu vyote kwa pamoja ndio akafanya binadamu ahame sasa kutoka kwenye mapinduzi yale ya kwanza kwenda kwenye mapinduzi ya pili ya viwanda. Sasa hapa tunaweza kuona sasa kwenye mapinduzi ya pili baada ya ugunduzi wa mafuta, binadamu magari sasa, magari, mapinduzi ya kwanza tusema kabla mapinduzi ya kwanza hakukuwa na magari, binadamu alikuwa anatumia usafiri wa wanyama kama ngamia, farasi na kadhalika. Lakini baadaye baada ya kugunduliwa kwa kanuni za joto wakagundua zile locomotive things, wakagundua kanuni za mvuke, wakagundua magari yalikuwa yanatumia nguvu za mvuke ili kwenda kuweza kulocomote, kutembea na kadhalika. Lakini kwenye mapinduzi ya pili tunaona ugunduzi unafanyika wa mafuta. Kwa magari yakawa yanatumia mafuta na sio tena nini, sio mvuke.
Sio nguvu za mvuke, sio nguvu za kwa mafuta ndo akaanza kutumika. Kwa zile nchi ambazo zilikuwa zina mafuta, ardhi zao zina mafuta, tunaweza kuona zikaanza kutajirika kwa sababu tayari mafuta yameanza kutumika kwenye magari tayari, ni fursa kwao. Ndio maana tunaona hizi nchi za Waarabuni, hizi nchi na nchi nyingine ambazo ardhi zina mafuta kwa wingi ni nchi ambazo ni tajiri sana. Umeona? Kwa hiyo historia imeanzia pia huko. Kwa hiyo tunaona magari kwenye mapinduzi ya pili, magari yakawa hatumii tena nguvu za mvuke, yanatumia mafuta kwa sababu yamegunduliwa mafuta inaonekana ni bora kuliko nini? Nguvu za mvuke. Lakini pia wakagundua umeme. Sasa baada ya kugunduliwa kwa umeme na magnetism, tukaja kupata vitu kama telephone, simu hizi au tunaweza cell phone, tukaweza kupata sijui redio na balbu na vitu vingine vingi ambavyo vinatumia nini? Umeme. Kwa baada hapo kuna fursa nyingi ambazo baada ya ugunduzi huo au teknolojia hizo kugunduliwa au ugunduzi huo, tutakuja kuona kuna vitu vingi ambavyo kuna fursa nyingi ambazo kuna vitu vingi ambavyo vimerahisishwa na ugunduzi wa vitu hivyo, lakini pia kuna fursa nyingi, kwa mfano kama mafuta, nchi za ambazo zina mafuta zikaanza kutajirika, umeme na tuweza kupata nini. Kwa ni fursa hizo ambazo zinaanza kufanyaje kuingia. Kwa sekta ya usafirishaji ikaongezeka ikakua kwa sababu tayari wanatumia mafuta, magari yanasafiri kwa kutumia mafuta na kadhalika. Sio kama tunaona vizuri hapo. Kwa kwenye mapinduzi ya pili ya viwanda waligundua hivyo, hivyo ndio vitu ambavyo viligundulika hapo. Ina maana kabla ya mapinduzi hayo ya pili ya viwanda, itoshe kusema hakukuwa na mafuta, hakukuwa na umeme ambao mpaka leo tunautumia, na umeme tunatumia kwenye mambo mengi sana, kuturahisishia mambo mengi sana. Umeona? Hakukuwa sijui na hakukuwa na chuma cha pua ambacho tunatumia kwenye kujenga majengo makubwa, magorofa, madaraja. Hivyo vitu havikuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo teknolojia ambayo ni matokeo ya uvumbuzi wa vitu fulani ambavyo inakuja kurahisisha vitu na kuboresha vitu mbalimbali kwa kulingana na namna ambavyo ina na uvumbuzi husika. Kwa hiyo itoshe kusema unaweza ukaona sasa mapinduzi ya kwanza yalimtoa binadamu katika ujima, lakini wakagundua vitu kama magari yalikuwa yanatumia mvuke, lakini mapinduzi ya pili nguvu za mvuke zikawa tena hazina nafasi, mafuta akawa yanatumika. Tunaona umeme unagunduliwa hapa kwenye mapinduzi ya pili, ambapo kwenye mapinduzi ya kwanza hakukuwa na umeme. Si unaweza ukaona namna gani ambavyo maboresho yanaendelea kutokea, teknolojia zinazidi kuexist, vitu vipya vinazidi kuna nini na fursa zinazidi kuongezeka. Hayo ndio alikuwa ni mapinduzi ya pili ya viwanda au mapinduzi ya pili ya teknolojia. Kwenye voice hii naomba niishie hapa, ili kwenye voice inayofuata twende sasa tukaangalie mapinduzi ya tatu ya viwanda. Asanteni sana.